Leo ni siku mbaya zaidi ya mauaji nchini Lebanon tangu kuanza kwa mapigano ya mpakani kati ya Hezbollah na Israel karibu mwaka mmoja uliopita, yaliyochochewa na vita vya Gaza, huku Israel inaripotiwa kuwa sasa inapeleka vikosi vyake zaidi katika mpaka wa kaskazini na Lebanon. Katika matamshi yake jana usiku akitangaza hatua mpya ya vita, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema wanapeleka wanajeshi kaskazini. Eneo lote sasa litasikiliza kwa karibu hotuba ya mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah atakapokuwa akizungumza kwenye televisheni mchana huu inayotarajiwa saa 9 adhuhuri. Kundi lake la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran limeumizwa na kudhalilishwa na mashambulizi ya ajabu katika mtandao wake wa mawasiliano na limeapa kutoa kile kilichotajwa kama adhabu ya haki. Hata hivyo, shambulio la pili nchini Lebanon limesababisha vifaa vya mawasiliano vya mkononi au simu za hewa kulipuka. Lebanon ilishuhudia idadi kubwa ya majeruhi na kuongezeka kwa hofu kwamba mgogoro kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hezbollah utaongezeka. Na huu ni muktasari wa matukio ya kile kilichojiri kwa siku mbili za mashambulio. Kwanza ni milipuko ya mabomu katika simu za hewa umeua watu 20 na kuwajeruhi wengine wasiopungua 450 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Siku ya Jumanne, vifaa vya mawasiliano ya ujumbe vya peja vililipuka na kuwaua watu 12 wakiwemo watoto wawili na kuwajeruhi wengine karibu 3,000. Vyanzo kadhaa vinasema Israel ilikuwa ikiwalenga wapiganaji wa Hezbollah katika milipuko ya Jumanne, na Israel haijatoa kauli yake wazi kuhusu milipuko hiyo, lakini imesema leo kuwa inafungua awamu mpya katika vita na wanajeshi wake wanahamia kaskazini, eneo inalopakana na Lebanon. Chanzo cha habari baadaye kilithibitishia BBC kwamba kikosi cha 98 cha jeshi la Israel kimehamia kutoka Gaza hadi kaskazini mwa Israel. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.